Hizi pengine zinaweza zikawa taarifa njema kwelikweli kwa upande wa mashabiki wa Yanga na wale wapenzi wa Yanga Sports Club. Na hapa taarifa ambayo imetufikia hivi punde Ochu TV kutoka katika vyanzo vya habari vya kuaminika nchini na watu ambao wanafanya kazi katika vilabu hivyo vya Simba na Yanga. Taarifa za kuaminika pia kutoka kwa wachambuzi wa michezo ni kwamba Feisal Salum Abdallah, lakini pia na aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, namzungumzia Nasreddine Nabi, watu hao wote wawili wameomba maombi ya kuvunja mikataba kwenye vilabu vyao, na sehemu pekee ambayo wanatamani kurudi basi ni Jangwani, kwa maana Young Africans Sports Club. Licha ya mchezaji Feisal Salum kuondoka Yanga kwa makeke na madoido na migogoro mikubwa, mwenyewe kwa kinywa chake amenena leo hii kwa kusema ya kwamba anahitaji kurudi Jangwani, klabu pekee ambayo imemlea, klabu pekee ambayo imempa umaarufu, klabu pekee ambayo imemkuza kisoka, na anahitaji aitumikie Young Africans katika shida na raha, moja kati ya vilabu ambavyo anavihusudu na pengine anaviheshimu kwelikweli, na ameomba msamaha pia kwa mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho kilitokea msimu uliopita juu ya mambo mengi ambayo aliyafanya ambayo kwa namna moja ama nyingine hayakuwafurahisha wapenzi wa soka hususan mashabiki wa Yanga. Lakini pia kwa upande wa Nabi, yeye pia amepatia taarifa FAR Rabat ya kwamba anahitaji kuvunja mkataba wake na anahitaji kurudi pale ambapo alitokea, klabu ambayo ilimpa heshima, klabu ambayo ilimpa makombe, klabu ambayo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza mfumo na structure nzuri ya klabu ya Yanga. Mchezaji Feisal Salum ama watu hao wawili ambao walihudumu ndani ya Yanga kwa takriban misimu miwili kwa upande wa kocha mkuu, lakini pia kwa misimu takriban minne kwa upande wa Feisal Salum, imeonekana hivi sasa ni kama safari yao ya kurejea Jangwani imekwisha hiva. Hali ni tete kwelikweli ndani ya vilabu vyao, moto kwa viongozi wa klabu ya Azam, lakini pia kwa moto umekuwa ukiwaka kwa upande wa klabu ya anazungumzia FAR Rabat. Hali ni tete na hali ni tete mara tu baada ya taarifa za kukabidhi ama kutuma maombi ya kuweza kuvunjiwa mkataba wao. Na of course ni katika moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri na ni vyema na pengine wanahitaji kufanya kazi kwenye vilabu ambavyo vyenye washabiki wengi na vyenye majina makubwa ili pengine kujiuza zaidi na kufika mbali zaidi. Azam Football Club hapana shaka ni klabu ya wastani, si klabu kubwa, si klabu ndogo. Pengine inaweza kumtoa Feisal Salum kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pengine ni kitu ambacho yeye mwenyewe alitarajia kitokea, lakini kutokana na aina ya mfumo wa Azam unavyoendeshwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, imekuwa ni ngumu kwa Feisal Salum Abdallah kutoboa kwenda kwenye nyanja za kimataifa na pengine kuonyesha kiwango kikubwa kama kile ambacho pengine alitakiwa akionyesha akiwa na Young Africans. Naam. Hizo ni taarifa za miamba hii miwili ambayo ilihudumu Yanga kwa mafanikio makubwa. Zipo pia taarifa za Fiston Kalala Mayele pale nchini Misri, kwenye klabu ya Ahli.